Labda nirudie kwa mara ya pili, na msinipigie simu, muaddress ile issue mimi nimeraise. Sawa sawa. Hiyo mambo ya kunipigia masimu sitashika, na nikishika nitakuongelesha vibaya sana, lakini sizishiki. Yani, explain to me how an 18 year old anakula burger mnakasirika ati venye anashika fork, venye anaringa. A teenager mnakasirishwa TikTokers kwa sababu mumemchangia akiwa 17 year old. Hmm? Badala muambie huyo Mofam kwamba wewe hakuna vile unaweza kuuzia watu mashamba na hakuna title. Unasema hiyo ingine iko, hiyo ingine. Ulikuwa unauziaje shamba kama haziko ready? Badala muulize huyu Mofam to surrender hizo title deeds kwa familia, hata mjue zimeandikwa kwa nani. Unaelewa? Amuoni hiyo yeah, akuja tu mimi niliwapatia chakula, nitawapatia maziwa, nikawapatia. Mzee jamani, kwa heshima ukisaidia jifunze kuondoka. Mambo ya kukaakaa hapo ni kama unalalia mayai anangoja kuanguliwa. Wacha jamani, unasikia? So nyinyi wote macartels mnasema mliraise 17 million, sisi hata hatujui, tunasikia na nyinyi. Okay, tunasikia na nyinyi. Sisi tulikuwa najua ni 5 4 million hapo. Hiyo 17 million kama ilikuwa ni hii cartel ilikula tu. Ndio kwa maana ulikuwa unaona sasa over sudden hata Kaluma Boy alikuwa na deserve sasa security. Kumbe mnamkula nyuma mbele kando, kijana hata hawezi kaa chini sababu bado anaungua. Mkiangalia Kaluma, nyinyi watu wazima hapa TikTok, nani hana Gen Z kwao? Okay, mwache kujifanya hapa wajinga sana ati oh, kijana alikuwa anakula kwa hoteli. Kwani hizo maadvertisement alikuwa anafanya analipwa? Akikula kwa hoteli shida ni gani? Wakati alikuwa na post hiyo aloe vera akikula, si mlikuwa mnaona? Sasa akikula burger afiche juu umechanga. Kuna burger ya 10 bob wewe. Mbona maskini huwa na uchungu sana hivyo juu umechanga 10 bob? Sasa uta control mtu kama remote. Wewe, hiyo station imesema pause, pause. Usikule hata, usituonyeshe umekula. Bro, hatuwezi ishi hivyo. Hatuwezi ishi hivyo. Wale watu wote wao mahost wote, nyinyi wote mnafaa kuuliza huyu mzee Mofam, ziko wapi hizi title? Hiyo ndio kitu ya kwanza cha maana sana hawa watu ama hiyo familia is supposed to have. Kaluma was 17, for God's sake. Huyu ni kijana, ni mtu mdogo. Hatuwezi tu sisi wote oversee that. You people have threatened this young man. You know it. Nyuma ya tent mnajua mnamtishia sana. Mtoto wa Mofam. Whatever happened between them is none of our business. Kuja kutuambia hapa he's very ungrateful, very ungrateful. Hamwezi kuwa ati mlisaidia mtu sasa ndio muweze kumcontrol. Unasaidia mtu agrow kivyake. Very ungrateful. We ni mwizi. Huyu kijana wa Mofam hakuchukua, aliiba. Aache kutumia kitu ati oh, Kaluma is most ungrateful. Mofam, naona kuna vimama hapo vinasema Mofam ako sawa, he's a fatherly figure, fatherly figure. Kaluma ako na babake. Wewe father your kids. Sawa sawa. Father your kids. Hiyo mambo ya kujiingiza kabisa kufinya finya, hamtaki kuwapatia title deeds. Hiyo ni kitu cha kwanza. It has come out clearly. Mlikuwa mna order tuma pesa huko, tuma pesa huko. Mliwatoa nini huko kwao? Mkaenda kuambia walipe mahoteli sijui 200,000 plus. Za nini? Si kama ni mzee alikuwa anapelekwa OC, mzee apelekwa OC. Kama kijana anaenda shule, kijana aende shule. It was simple as that. Lakini mkawa frustrate huku. Kaluma, mimi ndakwambia hivi. Sio lazima uende kwa platform za hawa watu. Wakenya ndo walikusaidia. Hawa walikuja kutrend na wave yako. Na that is what they do. Even the Chira case was the same. Sasa fanya hivi. Gather that courage. If they will kill you, let them kill you. Come and tell those people who still believe in you and trust in you what really transpired. Unaelewa? Usiogope ati watanichukia. Kama kuna mtu anakuchukia, alikuchukia kitambo, atakuchukia tena, wacha akuchukie. That is where they belong. Unaelewa? Kwa hiyo mitandao hamna mamako, hamna babako. Hawa watu wanakuwa wanyama saa zingine. Wakenya watakusupport, Wakenya watakuangusha. Hata Sifuna in future naona akikumbushwa tulichanga 50, tulichanga nini, umeshika kiburi. Namuonea huruma sana. Sasa nasema hivi Wakenya, stop focusing on a Gen Z Ati ni kama ako na akili kama nyinyi wazee. Naona wamama huko, wazee wa baba huko, mindevu na zimejaa mpaka hizi za huku ndani ni za white. Mmejikasirisha hapo because aka Gen Z alikula burger. Ati yo ukiona venye ameshika fork kwa hoteli, we ni mtu mzima, kwani hujai kula chipo? Acha nini na kijana akuwe kijana bana. We cannot just frustrate this young man ati kwa sababu kuna mtu ana feel ubo yako anafaa hata kukula. Huu ni mtu mdogo. Huu ni kijana ana grow. We have all made those mistakes. You can only correct him, not start judging him as if he's now a devil. He's used your money badly. Hiyo pesa yako ametumia mbaya. Wewe umeona akienda akatoa pesa ya michango akanunua burger. Si mnasikia alikuwa anaenda huku anachanga. Aya, badala muaddress hao watu wenye walimtumia vibaya. Aliadvertise we already shule ishakushow bad blood. Imekwambia ni aje utakuwa nasoma hapa, tutakupatia place and we will be paying you 6000. Huyu kijana anangojea pesa, hatoi pesa ya michango. Anangojea pesa 6 Gs ikuwe yake ya upkeep. Akienda kuitisha noma. Badala muaddress hiyo kitu, mna address kijana. Tuambie ulinunua viti? Hiyo TV ilikuwa yako, nataka uniambie hiyo TV ni yako na uliitoa wapi? He was advertising stuff. Kuna watu walimlipa halfway, kuna watu hawakumlipa. And if he was advertising to buy a TV, something that he has never had, what is the problem with that? What is the problem with one buying a TV? After all, kazi yetu ilikuwa kufundraise. Tumefundraise. Hata mungeambia kijana ni aje, hii pesa itakuwa withheld, pesa yote yenye tunafanya ni ya matumizi ya mzazi aende kutibiwa, sawa? Akishamaliza kutibiwa, hii mambo ingine tutaongea, hii mambo ingine tutaongea. Enda kwanza ukasome, maliza shule, ukimaliza ukuje tufanye mambo. Nunua shamba hapa, nunua ingine, nunua hii, jenga. Wewe bana, wacheni kubebwa na two emotions, two feelings, wacheni kabisa. The Kaluma case is very clear. This is how these people will manipulate young brains, misuse them, abuse them, and afterwards when they are done with you, they will accuse you of their own actions. Unaelewa? So, Wakenya of goodwill, angalieni Kaluma in a very open heart. Wacheni kumwangalia kama sijui mtu mzima mwenye alikuwa a grown up. In fact, Kaluma amefanya vizuri than most of old grown up men out here. Unaelewa? Amefanya vizuri sana. The young man never misused the money, sijui ati oh amenunua gari, oh amenunua bike, oh sijui sasa anaenda matrips. He never did that. Lakini nyinyi mnataka kuifanya amekosa sana. Nyinyi ndio wasafi. Hakuna bana. Wewe MC Chris and your group, address the elephant in the room. Hiyo kudeviate sijui Kaluma akafanya nini, hapana. Address the elephant in the room. Mnakuwa accused some of you ate the money. Eh? The money the moment it came. Alafu mna assign aje a 17 year old to such amounts of money? Ati yeye ndiye ananini anatoa pesa itoke, pesa itoke. Eh? Mofam, of all the people, as a father, how can you take a family to an Airbnb publicly showing you are supporting them and helping them, only to call them behind the scene ati lipa 200,000? Eh? Mnajifanya mnasaidia hapa ati material ilikuwa ikinunuliwa. Na hizo materials zilikuwa zinanunuliwa wapi? Si ni kwa hardware zenyu? So hata kama mlikuwa mna exaggerate prices, nani alijua aje? Kaluma alijua aje? You order those materials in your hardwares. It's not like we don't know. Alafu mnajifanya tukuku ambapo tunachunga vifaranga. You should feel ashamed of yourself, all of you. Wakenya, msidanganywe na hawa watu. Mimi wajaribu kuni bring up, nitawaambia maukweli. KALUMABOY, Kalumenje, mumemluma,